Unaona hii upanga hapo kando yake kulikuwa na upanga saidi na wasaidi upanga. Leo ulikuwa tukuue juu wewe ni kafara,
Mm. Mhm.
lakini
Mm.
kama hautaki tukuue,
Mm.
nataka tu jambo moja kwako, kubali kutujoin ama tukuue.
Mm.
Nilijua sasa mimi sio mtu wa kawaida.
Yeah.
Kuna kitu nilisikia imeingia kwangu na kuna kitu nilistukia imetoka.
Mhm.
Kuna kitu imeingia na kuna kitu imetoka.
Wow.
Juu pale, na ukikunywa hiyo damu na ukiapa utaabudu master, utaabudu master.
Yeah.
Kuna kitu moja unaambiangwa ndio upewe damu. Unaambiangwa ukubali ukufe huko ndio huku ukue hai.
Mhm. Mhm.
Umeachwa hapo, umelala, umeenda kwenye mkutano, this under the sea, the same body ikiwa na hiyo nguo yenye imevalia itaapia huko
Yeah. Under the sea. Mm. Mm. Wa.
na hiyo mavazi yenye umevalia, that image. Hapo unapata kuna body ingine iko hapa imelala kwa nyumba, na kuna ingine imeenda kwenye mkutano, kwenye meeting, na unaona pia wenzako hivyo penye nakuona.
Imelala kwa nyumba. Mhm. Meeting. Yes.
Na kuna wengine wenu pia wanakunywa hizo damu, ikichukuliwa huko under the sea, huko ndio inaendanga.
Oh. Mhm. Mhm. Mhm.
Hapa imemwangika, lakini inaenda huko.
Eh.
Na pia kuna wengine wenu pia hapo, wengine wanalia nini, wanaendelea kukunywa, kwa sababu unakuanga roho yako hata wakati huo, wakati unaona ajali imefanyika, unafurahia kwa sababu wewe sio mtu wa kawaida.
Mm. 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 Mhm. Mm. Mm.
Ucross wewe kama maybe wewe uko na ile shadow yako pale, ukikimbia ukicross utabadilika.
Mhm. Eh. Mm.
Kuna ule mnyama ungebadilika ukue, ungekuwa kama punda.
Mhm. Mhm.
Sasa wakati una cross, anaona punda ile hii nini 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 gari ka
Mm. Oh, unabadilikia hapo hapo, unakuwa punda.
hapo hapo,
Okay.
sasa ndio ina cross,
So yeye akifika hapa aking'ang'ana zinagongana.
sinakongana juu wakati hii mwili yako ambao ni ya mwili ya shadow, unapatanga kuna ule mnyama, mimi ningekuwa punda ama paka.
Eh. What? Oh, unaweza jibadilisha ukuwe anything.
Hiyo yes, kati ya hizo wanyama kuna yule wanyama unapatanga huyu mtu anaweza badilika kuwa mnyama ama huyu mnyama, ile mwili ambao ni ya shadow.
Mhm.
Juu kuna ile yenye ambayo umeacha ikiwa imelala yenye imeenda kufanya kazi ya kiroho.
Mhm. Mm.
Kuna uwezo ambao ungebadilika ukue, ningebadilika nikue punda ama pusi.
Pusi. Mm. Mhm. Hello, good people, and welcome back to KG Mtoto wa Mungu TV. And today we have another amazing guest who is ready to shock you with his life experience story, how he served the devil 3 years, and also how he was sacrificed, but he survived. So I believe you're going to learn from the story, and I believe maybe you're wondering how he survived after he was sacrificed. You're going to know all that. So without wasting so much time, let's listen from him. Hello sir, how are you?
Hello, I'm fine.
Uko mzima?
Niko mzima.
Karibu sana kwa show.
Asante sana.
Nimefurahia vile umeweza kujitolea ukaweza kushare your story na our viewers. Because I believe your story inaenda kufunza mtu kitu pale nje. Your story inaenda kufunza a young person ama mtu yeyote ambaye ako na tamaa. Kwa sababu watu wanajipatanga kule ni wale tu wanataka maybe utajiri ya faster ama wako na tamaa wakuwe watu wakubwa kwa haraka. So bila kupoteza wakati, ningependa kuweza kujiintroduce kwa majina, watu wakaweze kukujua. From there utatuombea, then we start the show officially.
Amen.
Yes.
Majina yangu ni Apostle Solomon Mutiso.
Yes.
Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na hudumu hapa Chokaa, Christ Healing and Deliverance Ministry.
Okay. Okay.
Wacheni tukaweze kuomba.
Yes.
Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mchana wa leo.
Tunaomba yeyote atakayesikia hii sauti Bwana ukambadilishe.
Mm.
Aliyoingia kwa Illuminati bila kujua Bwana, hata wenye waliingia wakijua, Mungu uko na uweza wa kuwatoa na kuwabadilisha.
Mm. Mm. Mm.
Asante kwa kuwa ni mwaminifu.
Mm.
Kwa jina la Yesu tuomba na kushukuru.
Amen.
Amen.
Karibu sana mtumishi.
Asante sana.
Najua watu wamengoja sana kusikia this person ambaye alisurvive after alikuwa sacrificed.
Mm, mm, mm,
So tungeanza tu kwanza, utuambie kwanza story yako inaanzia wapi? Tuanzie pale chini kabisa pale nyumbani.
mm, mm,
Ukigrow ndio ukuje ujipate kwa haya majanga.
mm.
Yes.
Mimi nimesaliwa upande wa Mwea nikiwa mtoto wa kwanza katika familia ya watoto wanne.
Mm-hmm. Okay.
Mi ndio firstborn kwetu, na wakati niliposaliwa katika kwetu pale Mwea, mazingira haikuwa mazuri sana, kwa sababu kuna mambo nilianza nikiwa mtoto mdogo.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Nikiwa mtoto wa miaka 7, miaka 8, kwa sababu tulikuwa karibu na police station, watu ambao wanapika pombe, kuna vijana wanakula miraa.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Niliweza kuingilia katika mambo ambayo sio mazuri.
Okay.
Imagine mtoto ambaye ni wa class 3 anaweza akakula miraa na anaweza akakunywa pombe.
Mm. Mm.
Sasa unapata ile mambo haikuwa mazuri sana kwa sababu ya mazingira.
Mm-hmm. Mm.
Then kwa sababu kwetu tulikuwa karibu na police post, nilikuwa wakati mwingine naenda kusaidia maaskari.
Yeah. Mm-hmm.
Wakati wameshika watu wa chang'aa na pombe, mi kazi yangu nilikuwa napanga evidence.
Mm. Okay. Okay. Kupanga evidence aje?
Kupanga hizo evidence, hizo pombe ambao watu wameshikwa nazo, mi ndio nilikuwa napanga kwa hiyo karumu.
Mm. Eh. Oh.
Kijana ambaye ametrustiwa anafanya kazi na maofisa.
Okay.
Nazipanga vizuri na mitungi, zingine na vibuyu.
Mm. Mm-hmm.
Na nilikuwa tu napata wakati mwingine naangalia ile nasikia iko na kaharufu kazuri.
Mm-hmm. Yes.
Unapata ulevi nilianza pale sasa.
Oh.
Nikawa tu wakati mwingine nakunywa, alafu naenda kwa nyumba, ulevi sasa naenda kulewa mbele.
Mm. Mm. Okay.
Sasa hiyo mambo ilinipeleka namna hiyo.
So ulianza kulewa ukiwa katika kituo cha polisi. Hapo ndio ulianzia pombe.
Hapo ndio nilianzia pombe.
Yes.
Wakati mwingine unapata maybe ningekunywa hapo kwenye hiyo kituo ya polisi after nikipanga panga hizo nini, alafu baadaye ningeenda kwa nyumba, sijaonekana nikiwa mlevi.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Kuna pombe ambayo inaitwa Muratina ya huko Ukambani.
Okay. Mm.
Mtu anaweza kunywa na utoke hapo ukiwa sober, lakini ukifika kwa nyumba hutaweza kutembea.
Mm. Mm-hmm.
Sasa umelemewa kabisa.
Umelemewa kabisa. Mm-hmm.
Imagine umekunywa na umesalimia watu hapo nje, alafu baadaye ukifika kwa nyumba hauwezi ukatembea, umekuwa mlevi.
Mm. Yeah. Eh. Ish. Mm-hmm.
Sasa wakati mwingine nikipanga panga, nilikuwa kuna pombe moja nilikunywa ya aina hiyo siku moja.
Yes.
Nilikumbuka nilikunywa alafu kufika kwa nyumba ndio mimi huyo, siwezi hata tembea hapo nje nikojoe, naweza kojoa nikiwa kwa karumu yangu ile ya ujana.
Mm. Yeah. Okay.
Kwa hivyo napata hiyo maisha haikuwa mazuri sana.
Okay.
Na pia wakati mwingine nilikuwa natumia bangi nikiwa nimejificha.
Okay. Mm-hmm.
Na ile mambo ambayo naweza kumbuka kisanga iliniletea sana katika hiyo mambo ya ulevi, mambo ya pombe, wakati mwingine bangi.
Yeah. Mm-hmm.
Kuna wakati moja nilitaka tu starehe.
Mm.
Najua starehe kijana anaweza uliza sasa, maybe uruke juu ya mti, ukanyange mahali pako juu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nikataka starehe sana, nikifuta bangi yangu, nikafuta kidogo.
Mm.
Baadaye nikasema acha nipande juu ya mwembe, nikaweze kumalizia pale.
Yeah. Yeah. Tupande juu ya mwembe. Mm-hmm.
Niweze kumalizia pale, sijui ingie vizuri, mahali unagongwa kidogo na kahewa.
Mm-hmm. Yeah.
Sasa wakati nilipopanda hapo juu ya mwembe,
Mm.
nilichukua bangi yangu nikawakisha nikafuta.
Mm-hmm.
After kufuta, hata sio maembe nilikuwa nimeenda kuchuna, ni kufutia tu hapo juu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
After kufuta, kitu ingine ikaniambia enda ukaone mtu fulani.
Mm. Mm. Yeah.
Na mimi after kumaliza kufuta nimejisahau, nimeona kama nimekanyanga chini.
Okay. Eh.
Sasa nikajiachilia juu ya mti, ndio niende kuona mtu fulani.
Eh. Okay.
Ndio baadaye nilianguka.
Oh, uliona kama unatembea.
Nilitembea kwa hewa. Unajua niliona kama nimekanyanga chini.
Eh.
Sasa hizo niko juu ya mti.
Kai.
Sasa nikatembea kwa hewa.
Juu na zile bangi penye ilinionyesha niendelee na safari.
Mm. Yeah. Mm.
Nikaanguka.
Eh.
Penye nilianguka kulikuwa na mizizi, juu kulikuwa mizizi ya ile mwembe, juu kulikuwa na mtaro.
Mhm. Yes. Mhm.
Sasa nilianguka nikavunjika mguu.
Wow, pole sana.
Sasa ukapata katika hiyo mambo ya ulevi, mambo kama hizo zinaweza fanya watoto wengine wamekuwa na maalama alama.
Eh. Mhm.
Hata Mungu alinisaidia kwa sababu hata kama nilivunjika mguu, kuna mahali ningegongwa maybe hata singeamka.
Eh. Kweli kweli. Yeah.
Lakini Mungu ni mwema.
Mhm.
Sasa ile yenye naweza sema katika hiyo mambo ya ulevi, Mungu anaweza kwa sababu ilini affect hata kimambo ya kimasomo.
Mhm. Eh. Yeah. Okay.
Juu ilifika mahali ikafanya mimi mwenyewe nikue, watu wanasemanga mtoto mtoro.
Mm, mtundu.
Mtundu. Hiyo ndio
Mm, mtundu. Na kwa mtundu.
mtundu.
Eh.
Sasa nikakuwa mtundu kabisa.
Yes.
Juu napata mwalimu angenigonga huko shuleni.
Eh.
Mimi juu nilikuwa mtoto mtundu, ningetafuta njia ya kujilipishia.
Eh. Okay.
Kwa sababu ya hiyo mandawa ya ambao natumia, na kunywa pombe, navuta bangi.
Mm. Mhm. Yeah.
Kuna mwalimu mmoja alikuwanga wa hesabu alinigonga nikakasirika sana.
Mhm.
Nikatoka, wakati huo nilikuwa darasa la 7.
Mhm.
Nikatoka nikatangulia, alafu nikamngojea ile njia yenye anapitianga.
Mm. Eh.
Mimi nilitangulia na nikaenda nikajiandaa na umbwa zangu.
Eh. Eh.
Nikasema leo
Uongo. Eh.
leo lazima mwalimu apige nduru.
What?
Unajua walimu walikuwa na aso, walikuwa wanatembea na baiskeli, wengine mguu.
Yeah. Mm. Yeah.
Sasa mimi mwalimu nikajua ile njia yenye anapitia na ako na baiskeli, nikajiingia kwa kichaka nikajificha, lakini niko na umbwa.
Eh. Yes.
Sasa wakati mwalimu alikaribia, sa, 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 mwalimu anapiga nduru, umbwa zinararua trouser yake.
Eh. What? Kwa barabara saa hizo.
Kwa barabara za hizo zimechomoka, lakini mimi nimeachwa najificha tu, nasema sasa.
Saa hizi imechomoka hivyo. Eh. Eh. Eh.
Sikararuria mwalimu nini.
Mhm.
Baadaye kesho nikasikia akisema kuna vijana waliningojea mahali na umbwa, lakini hakujua ni mimi.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Mimi nilikuwa nalipisha kichapo kwa sababu hiyo mandawa.
Mm. Mm.
Kuna mwingine pia nilienda kwetu Mwea tunalimanga mchele.
Mhm.
Wakati mwingine
Mm.
ungechukua vitabu vizuri, umevalia uniform kama unaenda shuleni.
Yeah. Mhm. Okay.
Lakini kwa manguo yako, kwa vitabu zako umeficha manguo za kuvalia hapo kwa bag.
Mm. Okay. Hapo kwa back. Yes.
Sasa unapiga kona, unaenda kulima.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu kwetu Mwea, mtoto hata kama ni mtoto wako, akifanya kazi kwa shamba yako, unastahili umlipe na umpee chakula.
Mm. Yeah. Mm. Eh, umlipe na umpe chakula. Hii inamaanisha nini?
Hiyo inamaanisha kwa sababu tunalima cash crop, usipomlipa atafanya kazi mahali pengine,
Mm. Mm. Oh. Na ni mtoto wako na utamlisha bado na ulipe school fees.
na ni mtoto wako, na utamlisha bado na ulipe school fees. Na wakati hayuko shule akifanya kazi kwa mzazi wake, anastahili alipwe.
Eh. Ha, usiwe si ni mtoto wako, so unamlipa juu.
Sasa usipomlipa utampoteza.
Oh, oh.
Juu wakati shule wamefunga na hujamlipa, atalipwa mahali pengine.
Eh, eh. So hii ni njia moja ya kumkeep. Eh, yeah.
Kumkeep sasa, wafanye kazi ya nyumbani kwanza.
Mm. Oh, yeah. Nimekuelewa.
Sasa hiyo malipo pia ilikuwa inachangia, kama maybe kuna pombe fulani ungetaka, unaweza nunua ile yenye sijaweza kupata huko, na pia kama ni pesa ya bangi hautakosa.
Mhm. Eh. Mhm. Mm. Mm. Yeah.
Sasa wakati mmoja nikaenda nikakosa kwenda shule, nikajificha, nikaenda nikatoa uniform, nikavalia nguo za nyumbani, nikafanya kazi.
Mm. Mm. Yes.
Baadaye hiyo pesa yenye nilipata nikakuja nikalipa vijana.
Mm. Mm.
Nikawaambia yule mwalimu mahali nasomea, huyo mwalimu alikuwa deputy.
Yeah.
Amenikosea sana.
Yes.
Amenitandika mpaka alinitandika kofi.
Eh.
Kwa nini?
Mm.
Sasa nataka huyo mwalimu ambaye ni deputy.
Mm.
Nyi vijana mnisaidie.
Yes.
Nitawabaia kila mtu samosa mbili mbili.
Ish.
Samosa ilikuwa inatoka shilingi 5.
Na huko ni ushago.
Na huko ni ushago. We, na kijana akibaiwa samosa hakuna kitu kingine anafikiria.
Mm. Eh.
Chenye umemwambia atafanya.
Bas. Kwanza ni beshte wako.
Nani bese wangu? Wakaniambia unataka mwalimu tufanye aje yeye?
Eh.
Nikamwambia nataka hivi.
Eh.
Anapotoka shuleni tumngojee mahali, tumshike.
Mm.
Na nyinyi mkuwe na kitambaa ya kufunika uso na mumuangushe chini.
Mhm. Mhm.
Halafu muniite nijilipishie, nijigongee vizuri.
Yeah. Eh, hao wamshike tu.
Hao wamshike tu.
Wewe ukuje wewe mwenyewe udeal na yeye.
Na hawataniita ati kijina, watawiso.
Eh. Eh.
Sasa
Mm.
tukapangwa, akaniambia samosa, kwanza nikawanunulia moja moja, ingine ni baada ya kazi.
Mm. Yeah.
Tukaenda tukangojea mwalimu.
Mm.
Wakati anatoka shule alikuanga deputy.
Yeah.
Vijana wangu wakakimbia wakasukuma baiskeli yake, mwalimu akaanguka chini.
Yeah. Yeah. Yeah.
Baadaye wakamfunika na kitambaa, wakawiso.
Mm. Yeah.
Mimi nikakuja mbio, nikagonga, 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 nikajilipishia.
Mm. Ukajilipishia. Eh, naye wacha tu.
Baada ya kujilipishia, sasa nikaingia kwa msitu.
Eh. Mm. Eh.
Mwalimu akaachwa hapo na ile yenye alifungwa na ile kitambaa ilikuwa duster, hatukufuatilia hata hakujua ni nani.
Yeah. So hata hakujua ni nani. Yeah.
So ile ambao nilikuja kuona wakati mtu anatumia vitu kama hizo, kuna watoto ambao unapata mzazi anashindwa, kwa nini huyu mtoto hawezi akanisikia?
Yeah. Mm. Yeah.
Wakati mwingine sio kupenda kwake, ni mandawa.
Mm. Eh.
Hizo mandawa ambao wanatumianga, unapatanga shetani anatumia hizo mandawa, ndio mtoto anakuwa na hiyo roho ngumu.
Yeah. Mm. Mhm. Mhm.
Na zingine unapata ni pepo fulani inaingia, huyo mtu unapata lazima atumie hizo mandawa.
Yes.
Kwa sababu mi yangu naweza sema ni kama pepo, kwa sababu ilikuwa imefanya hata hizo mandawa nikitumia nakuwa na roho ngumu, unalipisha mpaka kwa mzazi wako.
Mhm. Mm. Yeah. Mm. Wa.
Mimi mama yangu anaitangwa Tabitha.
Mm. Yes.
Nilikuwa instead ya kumuita mama, mi ni mtu mkubwa lakini namuita jina yake Tabitha.
Mm. What? Respect hakuna.
Akinigonga, hakuna.
Mm.
Akinigonga tunashikana hivi.
What?
Manguo namwambia niue, niue.
Eh. Yes.
Sasa hizo mandawa hizo.
Hizo madawa hizo na hiyo spirit. Mm.
Kuna spirit inaweza ingia watoto, unapata imesukuma watoto kwenye mandawa wakose kujua.
Yes. Mm. Yeah. Mhm.
Baadaye nilitumia hizo zikakuja zikani affect, kwa sababu hata kwenda secondary sikuweza, kwa sababu wakati nilimaliza darasa la 8 nikitafutiwa ile mambo ya shule, mimi nilitaka nikae pale nyumbani na siwezi ona penye naweza enda mbali mahali nafungiwa.
Mhm. Mhm. Yeah. Okay. Mhm.
Baadaye kwa sababu ya hiyo ile ingine nilianza kufanya tu ni ile kazi unafanya ya vibarua, kuchotea watu maji.
Mm. Mhm.
Juu mambo ya shule imekuwa ngumu.
Yeah.
Kuchotea watu maji, anakulipa kidogo, wakati mwingine unaenda kwa maeka.
Yes.
Ikabidi sasa nikaanza kujifikiria, hii kazi nitafanya mpaka lini?
Yes. Mm.
Miaka haijafika ya kuchukua ID.
Mm. Mm. Na umekuwa yani ni kama mtu mzima already.
Nimekuwa kama mtu mzima.
Mm.
Akili ni ya mtu mzima, miaka ni ya mtoto, lakini ni ya mtu mzima, lakini ya bado ameharibika.
Mm. Yeah. Mm. Shetani anakutumia kweli kweli.
Yani ananitumia kweli kweli.
Yeah.
Sasa baadaye nikaona penye nitaenda nidanganye, niongezee miaka yangu, angalau niweze kupata kazi ambao naweza peana ID, kazi ya iko afadhali na masomo sijaweza.
Mm. Yes. Mm. Yes. Mm. Mm.
Lakini sasa ile mambo yenye nilifikiria sasa ni mambo ya ID.
Mhm.
Ikabidi nidanganye, nikapata ID.
Mhm.
Baadaye wakati mwingine unaweza hamisha nyani uitoe kwa msitu, lakini hata ukipeleka kwa nyumba kuna msitu utatoa ambao iko kwa akili.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Eh, by the way, ambayo inafaa nikuwe kwa msitu. Eh.
Ile msitu iko kwa akili haitokangi.
Eh. Mm.
Hata nyani ukiitoa kwa msitu uilete kwa nyumba itashika vikombe kama miti, juu kuna msitu kwa akili.
Mm. Eh, by the way.
Sasa mimi nimedanganya,
Mm.
nimepata ID, nimekuja Nairobi tunatafuta kazi, lakini ile bangi nikakuja nikapata vijana wako na ile tabia nilikuwa nayo.
Yes. Mhm. Yeah. Mhm.
Hao vijana unapata sasa tunapatana mahali pengine tunakunywa bangi.
Mhm.
Nilikuwa nakaa Mukuru kwa Ruben.
Okay. Okay. Oh, saa hizo ushahama sasa umekuja Nairobi.
Nimekuja Nairobi nikapatana na timu.
Oh.
ambao inafuta bangi kama mimi na inachiu miraa pia wanahaso.
Mm. Mhm. Yeah. Nani alikuleta Nairobi?
Nairobi nililetwa, nilijaribu njia mingi za kujaribu kukuja na mtu fulani mwambia nataka twende na wewe, wananiepa kwa sababu anajua tabia zangu.
Yeah. Yeah. Okay. Yeah.
Baadaye nikanyenyekea, kaambia baba yangu, umeni promise utanipeleka, utanipeleka.
Mm. Yeah.
Leo nipeleke. Alikuwa ameni promise, ananiambia kwanza badilika.
Yeah. Mm.
Wakati amekuja nakaa mtu mzuri.
Yeah.
Baadaye akienda nakuwa, baadaye yeye ndio alikuja akanileta Nairobi.
Mm. Okay. Mm.
Alafu nikamtoroka, nikaenda kukaa na vijana wenzangu.
Okay. Hiyo ndio nyani sasa. Hapo ndio penye nyani inaingilia.
Hapo ndio sasa.
Nyani ilitolewa kwa msitu ikaletwa kwa nyumba, lakini ikarudi kwa msitu.
Hapo sasa.
Wa, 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 wa.
Kwa sababu hapo lazima urudi kwa msitu ndio usurvive.
Eh. Kusurvive. Eh.
Hasa hapo wenye tulishikana na wao niyo mambo ya kuchiu miraa, kufuta bangi.
Eh. Eh. Yes.
Kuna wakati mmoja tulikuwa tunafuta tukiwa huko Mukuru kwa Reuben.
Yes.
After kufuta, kila mtu tukaangalia nyuma, tukasema kweli maaskari wamefika.
Mm. Yeah.
Na tulikuwa vijana wanne. Na pale kwa Reuben, upande mmoja wa Reuben kuna upande mwingine unaitwa Longa Longa, na imegawanyishwa hapo na mto.
Mm. Yeah.
Sasa tulianza kukimbia, tunakimbia tukisema maaskari wanatufuata.
Mm. Mm. Mm.
Baadaye tukastukia tumevuka hiyo mto mguu.
Eh.
Mto mguu, na ni mto kubwa, na hatuoni, tukikimbia maaskari.
Mkikimbia maskari.
Na baada ya kuvuka mto tunaangalia, after kuvuka mnaangalia hamuoni kitu.
Eh. Eh. We bangi.
Unauliza mwenzako, wenye ulikuwa umeona wako wapi?
Eh.
Si pia ulikuwa umewaona wako wapi, wako wapi?
Bangi sio maji.
Hapana, sio maji.
We
Sasa hizo nguo zimeloa maji, mmepita ndani ya Si Mungu ni mwema, kwa sababu watu wenye hawajui Mungu huwa wanahangaishwa sana na shetani.
what? Mkikimbia maskari. Eh. Sana sana sana. Mm.
Baadaye nikiwa katika hiyo hali ya kuendelea kunini kufuta bangi na tafuta kibarua, ilifika mahali sasa nikawa nimeajiriwa mahali, kuna kakibarua nilipata kwa Muhindi.
Mm. Yeah. Mm. Okay.
Lakini kabla niende kufanya kazi kwa Muhindi, tukifuta hiyo bangi juu tulikuwa tunafutia huko kwa mitaro, tulikuwa tunapewa kazi kidogo ya kulima.
Mm. Yeah. Okay.
Mtu kama maybe anataka kupanda mahali, sisi tunapewa ile kazi ya kuchimba, kutengenezea hao watu shamba mahali wanaweza kupanda hiyo mahindi.
Yeah. Yeah. Yes.
Juu wakati mwingi walikuwa wanatupata huko tukifuta.
Yes.
Mtu anasema, we, nikipimia kutoka we hapa mpaka pale, na ni Nairobi
Mm. Eh.
Uchimbe, unaona aje uta pesa ngapi?
Eh.
Sisi tunasema tu ile ya chakula na ya bangi.
Oh, wow. Oh my God.
Sasa hiyo ndio tulikuwa tuna survive.
Bora mmepata banki na chakula. Yeah.
Mimi nasema ukinipa 150 sawa.
Eh. Eh.
Na kwanza wengine walikuwa wazuri.
Eh.
Kabla hujaanza kazi, kama ulikuwa haukuwa na pesa ya kununua, namwambia nipee kidogo, nipee 30 bob, alafu ningojee hapa.
Mm. Mm. Eh. Nakuja.
Nakuja.
Niende nikajiweke.
Nipe 30 bob.
Eh.
Nipe 30 bob nakuja saizi.
Ujitibu. Eh.
Sasa ukipewa hiyo, unakimbia, unajitibu, unakuja, unachangamka, unachangamka, unachangamka.
Eh. Mhm. Eh. Eh. Eh.
Unalima, una nini, unastukia hata umepitisha.
Yeah. Eh. Kwa sababu ushajitibu. We.
Unastukia hata umepitisha.
Pitisha. Mm. Mm.
Sasa hiyo ndio mahali tulikuwa tunapata pesa kidogo ya nini, but tulikuwa tunapata nyumba tuna share.
Mm. Yeah. Mm. Oh. Sasa mlikuwa mnapata wapi pesa ya kulipa nyumba kama mnapatanga tu 150 ya banki na chakula?
Si tuna share. Si mi kuna wakati nyumba yangu ilikuwa inakaa wanaume 9.
Eh. 9 men.
Tunaweka mattress, kuna nini, kuna mattress chini ya kitanda na ingine juu hapo kwa, yani kwa kitanda.
Eh. Yeah.
Unapata wanne kwa kitanda na wengine watano chini.
Eh. Wa. Wanaume wamelala.
Wamelala.
We.
Lakini nao mnachukuanga ile nyumba yenye ina pesa mingi, ile yenye tulikuwa tunalipa 800, 700.
Oh. Oh.
Ikifika siku ya kulipa, kila mtu so 50 50 unalipa.
Mm. Kai.
Lakini ilikuwa inatushinda.
Hiyo soso bado.
Sina, mnaambiwa mtafungiwa.
Bado soso unakosa.
Si mnakosa.
Eh.
Kwa sababu kila mtu unapata sasa atatoa so wapi na hana ya kukula.
Eh. By the way. We. We.
Hana ya kukula.
Yeah.
So itatoka wapi?
Yeah.
Na hiyo nyumba kama ni kupika, wakati mwingine mnaweza, tulikuwa na ka stove mna ya kupika, lakini sio kila wakati mnapika.
Yeah. Wanaume sasa mtapika chakula gani?
Wakati mwingine unajua tulikuwa tunanunua ile kaunga ya kupima, unapimiwa kama hii sukari kuota nini, inawekwa kwa hiyo karatasi.
Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Tungepimiwa kaunga ya 30, unakoroga ugali.
Yeah. Yeah.
Lakini nao pale ulikuwa ukikata mara moja hivi, lazima ukate kubwa, moja ushike na hii mkono na ingine hivi.
Uh-huh. Eh.
Juu ukikata utakata tena.
Mmemalizana?
Umemalizana.
Uwe.
Wewe ukisikia kata ugali unakata kubwa, unashika na mikono mbili hivi.
Jishikie. Yes.
Sasa mboga ikiisha haina shida.
Ugali uko nayo. Ugali uko nayo.
Ugali uko nayo. Ugali uko nayo.
Mboga wacha ishe.
Mboga wacha ishi.
Eh.
Juu iko mahali pamoja.
Eh.
Ukisikia ni kukata ugali, unakata hivi kubwa, hii yenye ina nini na nini hapo na nachukua.
Mm. Kata kubwa. Mhm. Chukua. We, watu walikuwa na shiba kweli?
Hakuna kushiba, si kusurvive.
Nikushikilie. Alafu ndio uvute vitu zako.
Alafu ufute vitu zako.
Yeah. Mhm.
Sasa baadaye Mungu akatengeneza njia kidogo.
Mm. Mhm.
Nikastukia kuna kazi kwa muhindi, but unapata wakati mwingine ungechapa absent.
Mhm. Okay.
Na ile mambo ya kulewa.
Mm.
Unapata sasa wakati umetoka kazi jioni unaenda kwa klabu kuangalia news.
Mm. Mm. Mhm.
Juu kwako huna TV.
Yeah.
Na saa hizo hata kama maybe mmepungua, kuna wakati tulikaa wanaume wanne.
Mm.
Tukakaa wanaume wanne kwanza.
Mm.
Wakati huu nimepungua, mimi nafanya kazi.
Yes.
Wengine wananitegemea.
Mhm.
Kwa nyumba yangu tukakaa wanaume wanne.
Mm.
Sasa nilikuwa nikitoka kazi jioni nikiwatch news, unapata maybe nimeenda kuwatch kwa klabu.
Mm. Mm. Okay.
Unapata shida nao hapo, ulikuwa unapata maybe lazima ukunywe.
Yeah.
Na juu unajulikana, tulikuwa tunakunywa vikombe zingine zilikuwa zinaitwa keg.
Mm. Okay.
Yesu ni mwema. Mungu anaweza badilisha kila siku, kila siku unaandikwa.
Mm. Yes. Mm.
Unaandikwa ndeni.
Ish.
Unaandikwa ndeni.
Mhm.
Hiyo ndeni yote wakati utapata pesa.
Mm.
Utapata pesa itoshi hata kulipa hiyo madeni.
Mhm.
Na hujaweka nyumba, juu kukunywa unakunywa kila siku.
Mm. Mm.
Hiyo ndio ilikuwa maisha. Juu nikitoka kazi mahali naenda, hata kama nimefuta bangi mahali, stage ya mwisho ni kwa klabu.
Mm. Mm. Yes.
Nakunywa zile makeki, vikombe kama 3 90, naandikwa hapo ndani.
Mm. Ish.
Unapata mwisho wa mwezi pesa ama pesa kabla itoke, ndeni ndio mingi.
Mm. Yesu amepata pesa lakini sio yako, ni kulipa.
Sio yako. Unashindwa.
Mm.
Usipolipa ndeni hautapata kukunywa tena.
Mm. Hautapewa. Mm. Mm.
Tena pale mahali unafanya kazi unadaiwa na wamama wa chakula.
Mm. Ish.
Juu tulikuwa tunakula hapo mahali unafanya kazi, alafu kukunywa unaenda kukunywa mahali unakaa.
Mm. Okay.
Sasa wakati mwingine, kuna wakati hiyo kitu ilinisumbua sana.
Mm. Mm.
Mungu ni mwema.
Mm.
Unapata, umepata mshahara.
Mm.
Baada ya kupata mshahara, ndeni ya chakula yote na ya pombe inapita ile mshahara yako.
Mm. Mm. Ile mshahara yako. We.
Na saa hizo ufikirii mambo ya nyumba.
Mhm.
Sasa nikaona hapa nalipa nusu,
Mm.
alafu nipige kona, hapa pengine nusu, anipige kona. Baadaye unastukianga unatandikwa.
Mm.
Ile ndeni imekulemea.
Eh. Unanyoroshwa kwa barabara.
Ile ndeni imekulemea, unatandikwa juu ya hizi madawa ukitumia.
Yeah. Eh.
Na then baada ya kutandikwa chenye utafanya ni kuhamisha base.
Yeah. Mhm.
Umetandikwa baadaye kwa chakula, tena imekuwa kubwa.
Eh. Unahama.
Unahama, unaenda mahali pengine, unaanza kama mtu mzuri.
Eh.
Baadaye kwa pombe tena umetandikwa huko juu ya ndeni, unahama.
Eh. Unahama. Eh.
Sasa hiyo maisha inafikanga mahali ukihama sehemu mbili tatu, maisha yanakulemea sana.
Mm. Yeah.
Na kuna wakati mwingine pia nilifinyiliwa na ndugu yangu ambaye wacha alikuwa rafiki.
Mm.
Penye nimemuita ndugu yangu tulikuwa tunakaa na yeye.
Mm.
Tumekuja sasa penye maisha imekuwa ngumu.
Nikaambia vijana nakaa na wao, kila mtu sasa aanze kujipanga.
Mm. Yeah.
Tukambakia wawili.
Mm.
Na hii pia mwenye tumembakia na yeye nikiona ndio mzuri na yeye ndio mbaya zaidi.
Mm. Mm. Mhm.
Mwenye niliona ni rafiki yangu mwenye tumebakia na yeye.
Mm.
Juu nilikuwa naangalia naona yeye hakunywi sana kama mimi.
Mm. Yes.
Yeye anaweza nisaidia niache pombe.
Eh. Mm.
Lakini nilipata naye ndio wasi. Watu wengi unapatanga huko kwa wale watu wenye hawamjui Mungu.
Mm. Eh.
Kama huyo mtu sio mlevi na havuti bangi, ako na pepo ya wanawake.
Mm. Yeah. Mhm. Mhm.
Na kama huyo mtu ana mambo ya wanawake, unapata naye ni mlevi.
Mm. Mm. Okay. Lazima akuwe hapo.
Wale watu ambao hawajaokoka na hawajakombolewa, lazima unapata kuna mahali shetani amewaweka busy.
Mm. Yeah.
Sasa mimi nimefukuza walevi
Eh.
na wenye tunakuta na wao miraa mpaka usiku.
Eh.
Nikasema na huyu jamaa huyu mwenye anakaa pasta hapa ndio ata afadhali.
Mm. Mm. Afadhali. Eh.
Naye aliniumiza zaidi.
Mhm.
Juu wakati hao wameondoka na amepata opportunity, analeta wanawake kwa nyumba.
Mm. Okay. Yeah.
Na ile yenye alifanya wasi, nyumba ni yangu, kila kitu ni yangu, mi nakaa naye, nimefukuza wengine.
Mm. Yeah. Yeah. Yes.
Baadaye alienda mahali alikuwa anafanya kazi Gikomba.
Mm.
Sitaki kutanja huyo mwenye alilete.
Yeah.
Sitaki nitanje huyo mzee mwenye jina yake.
Mwenye kuleta pia. Eh. Mm.
Akaenda mahali alikuwa anafanya kazi.
Yeah.
Akakuja jioni moja.
Mm.
Kaniita hapo nje, kaniambia, Solomon, kuja hapa nje.
Mm. Yeah.
Nataka tuongee. Sasa hizo akiniambia nikuje nje, amenipata kwa nyumba. Baada ya kutoka nje, nikapata hapo nje mahali ananiita kuna mwanamke ako na mfuko amesimama hapo.
Mhm. Yeah. Mm. Mm.
Baadaye nikaona huyu ni kama anaenda shughuli zake, akaniambia hebu tusonge mbele kidogo.
Mm.
Baada ya kusonga mbele kidogo, akaniacha.
Mm. Eh.
Akaambia yule mama aingie kwa nyumba na mfuko.
Mm. Eh. Eh.
Baada ya kuingia kwa nyumba na mfuko, mimi baadaye akarudi akakuja akaniambia, mimi nimepiga hesabu yangu, nikaona sitaweza kukaa peke yangu.
Mm. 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 Yeah.
Nimeona sasa nioe.
Eh. What?
Nimeona sasa nioe. Sasa Solomon, nimeona sasa nioe.
Eh.
Na sababu ya kukuita kando, najua nyumba ni yako, najua kitanda ni yako, kila kitu ni yako.
Eh. Eh. Eh.
Lakini nielewe.
Eh.
Nielewe sasa.
Na nyumba ni yako.
Unielewe sasa.
Eh.
Mimi sasa nimeona nimechoka na hii mambo ya kuleta wanawake tofauti, na pia tumekuwa tukikosania hiyo.
Eh. Eh. Yes.
Nimeona nioe.
Eh, mara moja tu.
Mara moja tu.
Mm.
Hata ile favor nilikuwa nataka unifanyie, nilikuwa nataka utafute mahali uishi.
Mm.
Uishi sasa.
Eh, sasa wewe mwenye nyumba.
Mimi mwenye nyumba.
Ai, aje sasa.
Niache kwa sababu yeye amefanya nini?
Si ndio aje sasa na nyumba ni yangu.
Ameoa.
Yes.
Sasa hizo akisema hivyo ashaleta mtu.
Yes.
Sasa hiyo ilikuwa ngumu sana.
Mm.
Nikaona ai, afadhali kwanza wale walevi.
Eh. Wale wenye ulifukuza wale.
Wale wenye nilifukuza.
Yes.
Ule mwenye nilidhani ako afadhali ndio amekuwa wasi.
Mm. Eh. Yes.
Sasa mimi nikakaa, nikajaribu, nikaenda kwa hiyo nyumba, nikaona naye ule mama penye nimeingia kuna macho ananiangalia.
Mm. Yes. Mm. Eh.
Ni kama huyu anaingia kufanya nini? Ni kama kijana alimwambia nyumba ni yake.
Eh. Mm. Okay.
Sasa nikaona ile macho yenye naangaliwa, nikaona naweza kasirika nifanye kitu baya, nikatoka nikaenda.
Mhm. Mm.
Baadaye wenye nilifukuza wakaniosti.
Oh, wakakupokea. Wakasema kuja ndugu.
Wakasema
Wewe ni mwenzetu, hatujakusahau. Karibu.
karibu.
Eh.
Sasa ile mambo yenye nilikuwa nayo paepa kidogo bado nikaendelea kufanya nini?
Yes.
Nikaendelea kuzama.
Mm. Yes.
Sasa nikaendelea kuzama.
Eh.
Sasa hao wenye nilikuwa naona ndio wabaya, ndio wamenihost.
Eh. Yes.
Sasa huyu mwingine ameleta hii mambo.
Mm.
Sasa mimi niliachwa tu nikiwa na mdai.
Eh.
Namwambia sio lazima unipee pesa pesa, lakini nibaie kitu fulani, nibaie vitu zangu.
Mm. Mm. Yes. Yes.
Sasa hiyo kudai kudai, baadaye nikiwa ile hali ya kuendelea kudai, nikastukia kuna mahali tuliitwa sherehe.
Mm. Mm. Okay.
Naona penye unaweza stukia mko na home gathering, mwende na msikose.
Yes. Mm.
Sasa hiyo wakati ilikuanga siku ya Saturday, tukaitwa sherehe, na unajua wakati huo ukiitwa sherehe ungejitahidi tu, kwa sababu sherehe haikuwa rahisi kuitwa.
Okay. Mm. Yeah. Mm. Lazima. Na
Kuna kukula hapo mapochopocho nini tulikuwa hatujazoea.
kuna mapochopocho nini. Eh.
Sherehe haikuwa nini, lazima uwakilishe.
Mm. Lazima uwakilishe. Eh.
Juu nakumbuka wakati mwingine nilikuanga hata na bangi zangu, hata kama nimesikia mahali kuna harusi na sijaalikwa, ningeenda hiyo harusi ning'ang'ane, nimeenda na sijaalikwa, na baadaye tungeoshwa mkono na tukose kufikiwa na chakula.
Eh. Eh. Yes. Eh. Ai.
Na saa hizo ukioshwa mkono, unaona chakula ikisaviwa pale, unasema wacha niame wacha niame saidii niende pale wa mahali wameanza kupeana chakula.
Mm. Eh. Eh. Eh.
Ukienda hapo mahali wameanza kupeana chakula, wanabadilisha, wanaanza mahali wamenini.
Eh. Eh.
Baadaye unarudi mahali ulikuwa, unatoka hapo kama hujakula.
Eh. Kwa sababu ya kuzunguka zunguka.
Kuzunguka zunguka hadi unakaribia mahali kuna mankuli.
Yes. Mm.
Sasa tukaitiwa sherehe.
Yeah.
Nilifurahia sana.
Yeah.
Nikaona hiyo ni opportunity.
Mm.
Nikajiprepare vizuri.
Yeah.
Hiyo siku nikaenda sherehe.
Unajua pia kwa hii sherehe unaenda kukula chakula hujai ukulangi, alafu utashiba vizuri. Yeah. Eh.
Sasa sherehe tukaenda tukakula, tukakunywa soda.
Eh. Eh.
Baadaye tukimaliza nikaitwa, nikapewa 1000.
Mm. Eh. Eh.
Nikasikia moyo umetulia.
1000.
Nikasema kwanza, na umeshiba.
1000 imesimama. Eh.
Na umeshiba. Na hiyo sherehe mahali tuliitwa niling'ang'ana juu sikuwa na fare ya kwenda huko.
Mm. Mm.
Sitaki niseme sana kwa sababu mwenye alikuwa amenitoa kafara alikuwa anakaa huko.
Mm.
Ni mtu wa nyumbani.
Okay. Okay. Tuendelee tu tutafika hapo.
Sasa mimi nikaenda, nikakula, nikapewa 1000.
Eh.
Hata wakati niliporudi katika nyumba,
Eh. Eh.
hiyo siku kapata kuna ndoto.
Mhm.
Nimelala usiku mzima ni kama nimefanya kazi. Na nimeona vitu ambazo sielewi, na vitu ambao asubuhi niliamka nikaanza kujiita kwa mkutano.
Mhm. Eh.
Juu baada ya kutoka hiyo sherehe, hiyo usiku nililala na nikaona nikiwa mimi mwenyewe nimeingia ndani ya bahari.
Mm. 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 Eh.
Nikaona ndani ya bahari nimeenda na nimefuatana na ule mwenye alikuwa ametuita kwenye sherehe.
Mhm.
Kufuatana na yeye nikaona tuko mahali kulikuanga na kimutu.
Mm.
Ni kama kimutu, ni binadamu lakini ako na pembe. Na pembe ni mingi.
Mhm. Mhm.
Na baadaye kulikuwa weird sana ambaye maybe singeweza kumwangalia, nikae tu nikimwangalia.
Mm. Mhm.
Unamwangalia kidogo naweka macho kando. Baadaye nikastukia hicho kimutu yani kilikuwa kinaniongelesha, kinaniambia juu kumbuka wakati huo nilikuwa mkubwa.
Mm. Mm.
Juu nilikuwa na miaka 70.
Sa 17.
17, 17.
Nimeshindwa 70.
17.
Mhm.
17 ni 17.
17. Mm.
17, 17.
Mm.
17.
Mm.
Sasa na nilikuwa nimeongezea miaka sijui nilikuwa nimeongezea miaka 2 hivi juu nipate hiyo mambo ya ID, hiyo nishughulike.
Mm. Mhm. Okay. Okay.
So hiyo mambo ikifanyika nilikuwa na 17 nikielekea hapo 18, lakini bado nilikuwa na ID.
Okay. Okay.
Juu ID yangu nilikuwa nimeongezea miaka.
So kumaanisha kwa ID ilikuwa inasoma 19. Okay.
Sasa kwa hivyo nilikuwa najielewa. Juu mtu ambaye maybe ako na hiyo miaka almost 18 ni mtu mzima.
Yes. Of course.
Na kila kitu nilikuwa nakumbuka vizuri.
Mm. Mm.
Sasa nikaona huyo mwenye ako na mapembe ameniambia piga magoti pale, nikapiga magoti, mwenye amenipeleka ako nyuma yangu.
Mm. Ish. Hiyo ni ndoto sasa.
Hiyo ni kwenye ndoto. Baadaye akaniangalia akaniambia, Unaona hii upanga hapo kando yake kulikuwa na upanga saidi na wasaidi upanga. Leo ulikuwa tukuue juu wewe ni kafara.
Mm. Mhm.
Lakini
Mm.
kama hautaki tukuue,
Mm.
nataka tu jambo moja kwako.
Mm.
Kubali kutujoin ama tukuue.
Wow.
Sasa hapo ni kwenye ndoto. Yes. Penye unaambiwa kuuawa ama ujoin, wewe utaendea gani? Hebu niambie kama ni wewe. Uwawe mahali unaona panga, huyo mtu ni weird, hata kama ni kwenye ndoto, hata kama ni physical, hebu niambie, ama uwajoin, hata kama hujui una join nini.
Yes.
Hapo unaona aje?
Itabidi tu nimejoin.
Eh?
Itabidi tu umejoin.
Yaani hapo hakuna second thought.
Kwa sababu hutaki kukufa.
Hautaki kukufa.
Of course.
Sasa mimi nikasema niko tayari kujoin hata kama sijui ni nini.
Mm. Okay.
Kaambiwa nimekupa chance ndio umetujoin.
Mm. Yes.
Lakini wewe penye tungekuua, chochote chenye tutakuambia utafanya.
Mm. Mm. Mm.
Nikasema yes sir.
Yeah.
Chenye nimekuja kuona ni kitu moja.
Mm.
Penye saisi wale watu ambao penye nimekuwa kwa Mungu, unaona mtu akiwa ameokoka ama wenye wanamjua Mungu, wanaambiangu utafanya kitu fulani, wanasema nitaona.
Mm. Yes. Mm.
Utaenda ushirika, nitaona.
Mm.
Kwa shetani kila kitu ukiambiwa unastahili kusema yes sir.
Mm.
Hakunanga kukataa.
Hakuna cha kufikiria.
Ana hakuna cha kufikiria.
Tuache nende nifikirie nitakwambia.
Hakuna hiyo.
Eh,
Yeah. Chochote ukiambiwa ni yes sir.
yes.
Kwa sababu kuna vitisho.
Mhm.
Sasa mimi nikasema yes sir.
Mm.
Juu hizo panga nini au huyo mwenye anakuongelesha huku anadodoka damu za wanadamu, ni ako na mapembe, hizo bado ni kwenye ndoto.
Mhm. Mhm.
Sasa baadaye, baada ya kusema nitakubali, kaniambia basi kutoka leo tutakuanga na mkutano na nataka uonekane hapa.
Mm. Yeah. Mm.
Na kutoka hapo sasa nikastukia nimeamka kwa ndoto.
Kwa ndoto. Mm.
Kuamka sasa ndio nilianza kufikiria kwani iko nini?
Mm. Yes.
Na saa hizo after kuamka nikasikia nimechoka.
Mm.
Unaona penye mtu anaendanga mmefanya kazi umechoka.
Yeah. Mwili yani unasikia.
Umechoka yani, umechoka kabisa.
Mm.
Sasa hizo ndio unaamuka asubuhi uende kazi zingine zako na unasikia umechoka.
Mm. Yeah. Mm.
Sasa kupitia hiyo kitu ilinisumbua sana.
Mm. Mhm.
The next day, following day, wakati nilipokuja nikalala usiku, sehemu yenye nilijiona nilienda tena kwa ndoto.
Mm. Mm. Mara ya pili.
Mara ya pili kaona nimeenda tena, na nikaona vile tu nilikuwa nimeona ule mtu alinipeleka, ule mtu alipenye ile mwenye alikuwa ananiambia utakubali hizi, ako pale.
Mm. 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 Mhm.
Na baadaye nikaona nimepitishwa damu fulani tulikuwa tunaruka, lakini hiyo sikuruka peke yangu.
Mm.
Baadaye nikapewa kiapo cha kusema leo takuwa na kuabudu, lakini tulikuwa tuna confess jina Master.
Okay. Okay.
Sasa ni huyo shetani.
Mhm.
Na after kuconfess, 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 ukiwa umepiga magoti utainua Master, unapewa damu.
Mm. Mm. Mhm.
Na hizo damu ni za watu.
Yes.
Ni za watu kwa sababu kama kuna damu unaona unachotewa, utaona kuna mili zimelala huko.
Mm.
Kuna mili zimelala, kuna vichwa unaona huko kando, kuna sehemu za mwili unaona zaidi kando.
Na hiyo damu unakunywa imetoka kwa hao.
Kwa hivyo hiyo damu hata kama hujui imetoka wapi, na hapo unaona sehemu za mili za watu, obvious imetoka hapo.
Mm. Eh. Mm. Eh. Of course.
Hata hakuna kuuliza juu hapo unaona kuna kichwa, pale kuna mwili wa mwanadamu, damu iko separate.
Mhm. Yeah. Yeah.
Baadaye wakati niliona nimekunywa kwenye ndoto, hiyo siku ingine nilipoamka
Mhm. Yeah.
nilijua sasa mimi sio mtu wa kawaida.
Yeah.
Kuna kitu nilisikia imeingia kwangu na kuna kitu nilistukia imetoka.
Mhm.
Kuna kitu imeingia na kuna kitu imetoka.
Wow.
Juu pale Na ukikunywa hiyo damu na ukiapa utaabudu master, utaabudu master.
Yeah.
Kuna kitu moja unaambiangwa ndio upewe damu. Unaambiangwa ukubali
Mm.
ukufe huko ndio huku ukue hai.
Mhm. Mhm.
Ukubali ukufe huko ndio huko katika hiyo ulimwengu ukue nini?
Yes. Hi.
Hai.
Mhm.
Sasa after ukiapa ukisema utaabudu hiyo master na umekubali kukufa huko ndio huku ukue hai kwa shetani, na ukikunywa damu unapatanga ukiamuka.
Mm. Mm.
Wakati nilipoamuka the next day, physical kila kitu, hata apart from mambo ya kuchoka, kiakili, macho, mambo ilibadilika.
Yes. Mm. Mm. Okay.
Kwa sababu moja,
Mm.
mtu akiwa huko kwa shetani na umekunywa hizo damu na hiyo spirit imekuingia, usiku unaweza angalia uone kama mchana.
Mm. Yeah. Mm. What?
Hiyo ni kitu moja itakushangaza, itajua na kweli wewe sio mwanadamu wa kawaida.
Oh, usiku lakini ni mchana tu.
Usiku tu naangalia unaona ni mchana tu.
Ni kama hii sasa wetu. Hii inatisha ise. Oh, ni usiku lakini huku ni mchana.
Usiku unaona ni mchana.
Ai.
Watu wanaenda kulala, lakini wewe ukifungua macho tu unaona uko mchana.
Wa.
Na mchana pia unaona.
Eh.
Si unaona mambo imebadilika?
Mambo imebadilika.
Mungu ni mwema.
Eh.
Mungu anatoa watu mbali sana.
Yes.
Ile ingine huwa inabadilika ni moyo. Moyo wako unapata umekuwa na roho ngumu.
Mhm. Mhm.
Unapata wakati mwingine hauna ile utu.
Mhm.
Sasa nilianza kusikia utu imeondoka.
Mhm.
Utu ni kama unaweza ona kuna kitu fulani pale kinafanyika, mtu ni kama ameumia, usikie kuna utu.
Umhurumie.
Umhurumie.
Mm.
Ile huruma inafanyanga inaisha. Ile ingine huwa inabadilika ni kimawazo.
Mm. Mhm.
Unapata ile mawazo yako haufikirii penyewe mwenyewe, unaipeleka chenye unataka kufikiria.
Mm. Mm. Mhm.
Ni kama unaambiwa fikiria hii, fikiria hii, fikiria hii.
Mm. After tu umekuwa initiated, kila kitu ina change.
Yeah, kila kitu ina change.
Mm.
Kimawazo, kikuona, sasa unaona mpaka usiku.
Mm. Eh. Eh.
Kimoyo haina huruma.
Mhm.
Chenye unafikiria unapata ni kama unakontroliwa chenye unastahili kufikiria.
Mhm. Mhm.
Sasa wakati nilipoona hivyo, kuna sauti ilinikujia ikaniambia nijitenge na wale.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa ikabidi nikae peke yangu.
Mhm. Oh, wale friends.
Wale friends.
Mm.
Juu sasa hata mimi mwenyewe sijielewi, nikae peke yangu.
Mm. Yes.
Na hata kama nilikuwa na kunywa, ile penye nilikuwa na kunywa, kuna kitu watu wajuangi.
Mm. Yeah. Yeah.
Shetani,
Mm.
hata kuna kiwango shetani unaweza fika akitumia mtu bila kujua, ukitumika kwa shetani ibidi uachane na pombe.
Mm. Mm. Mhm.
Shajua hivyo. Hata shetani wakati mwingine kuna kiwango watu wameingia kwa Illuminati, hawana ruhusa ya kupewa kukunywa pombe, ndio watumike vizuri wakiwa sober.
Mm. Mm. Okay. Mhm.
Wale watu wameingia wakiwa maybe ni wasomi, na katika upande wa shetani kuna kiwango mtu anaingianga, na kama maybe ile kazi ambayo unafanya hauruhusiwi kukunywa pombe.
Eh. Eh. Mhm.
Kuna watu wameingia kwa Illuminati, hiyo sheria ya huko pombe hairuhusu
Mm. Mm. Mhm.
kulingana na ile kazi ambayo unafanya,
Lakini tunaonanga kwa movie wanakunywa.
kutalingana na ile kazi ambayo umepewa na ile mission na ile rangi ambayo uko, kwa sababu pale unaona akili ndio wao wana control.
Oh. Mm. Mm. Okay.
Na kukunywa chochote ambao mtu anakuanga addicted, hata kama roho inatamani pia inakuanga ndani ya akili.
Mm. Mm. Yes. Mhm. Mhm.
Sasa ilifika mahali ile pombe yenye nilikuwa nakunywa nikaenda kama naacha bangi naacha, kwa sababu kuna kazi ingine nimepewa
Mm. Yeah. Yes. Mhm.
ambao unapata penye na kontroliwa akili, sikumbuki kama nastahili kukunywa nini pombe ama bangi.
Pombe ama bangi. Yeah.
Lakini ukapata kuna kazi pia mi physical nilikuwa nafanya kazi ya muhindi, kwa muhindi, kampuni ya rangi.
Mhm. Mm. Mm.
Kuna kampuni ya rangi kwa hapo industrial.
Mm.
Sasa huko ndani Sasa ile ilifanyikanga ni wakati mwingine tungetumwa, wakati tulipoendelea kwanza ushirika.
Yes. Kaa hivyo watu wakuona.
Wakati tulipoendelea hiyo mambo ya ushirika. Ushirika tulikuwa tunaenda sana sana Monday na Friday, ile ya kutokezea huko.
Uko underworld.
Huko under the sea, under the sea.
Under the sea.
Sasa hiyo ushirika
Mbona unaiita ushirika?
ni ushirika kwa sababu hauendi peke yako, na pia inaitwa fellowship,
Oh. Oh, pia wanaiitanga fellowship.
wanaita fellowship, na pia wanakuanga nayo. Kila mtu lazima apatikane kwenye ushirika. Kuna kitu moja watu wakati mwingine unapatanga watu hawajuangi,
Yeah.
katika administration ya shetani ni very tight. Our God is everywhere, omnipresent.
Yes.
Devil is not omnipresent, but he act like he is omnipresent. Ana act ni kama ako kila mahali, kwa sababu serikali yake iko tight. Akisema masaa fulani ukuwe mahali fulani utakuwa, masaa fulani ukuwe mahali fulani utakuwa. Sasa sisi tuliendelea ile ushirika ya Monday na Friday, but hizi siku zingine unapata maybe kuna wale tu wanakutembelea ukiwa tu, yani ukiwa tu umelala kwa nyumba yako, unaona maybe umetembea mahali fulani kuona ile kazi yenye mlifunzwa kwenye ushirika.
Yeah. Okay.
Juu hii ushirika kwenda, tulikuwa tunaenda tufunzwe kazi.
Oh.
Kwa shetani tumesema shetani hayuko kila mahali, lakini administration yake ni tight hata kuliko ya serikali yetu.
Yeah. Ni tight. Yaani chenye inasemekana ndio inafanyika. Haina eti cha oh.
Kila kitu ni yes sir. Masaa fulani hakuna kuchelewa,
Ukikosa ama ukichelewa nini inafanyika?
hakuna excuse. Mimi sijawahi ona mtu mwenye amekosa. Unajua kama saizi mtu akienda kwa ndege unastahili ufike 1 hour before, kulingana mahali huko unafikanga before.
Eh. Na unapata hata 1 hour before unachelewa bado kwa ndege.
Kwa ndege unachelewa.
Ndege inakuacha tena.
Huko sio rahisi uchelewe kwa sababu ile iko kama mkutano tukikutana under the sea kutoka tuseme Nairobi muende huko, tungetumia second, tulikuwa tunatumia 5 minutes sijui 30 seconds.
Eh.
Kuna wengine wangeenda na muda mdogo sana, ile kutalingana na distance, juu kuna wengine wanaenda Uganda, mambo kama hiyo.
Okay. Oh.
Na ile ingine wakati mtu ameingia huko, kwa sababu unaambiangwa, sijui kama unakumbuka nilisema unaambiangwa ukufe ndio ukue hai huko.
Eh.
Wakati umeachwa hapa umelala, umeenda kwenye mkutano, this under the sea, the same body ikiwa na hiyo nguo yenye imevalia itaapia huko
Eh. Under the sea. Wa?
na hiyo mavazi yenye umevalia, that image. Hapo unapata kuna body ingine iko hapa imelala kwa nyumba, na kuna ingine imeenda kwenye mkutano, kwenye meeting, na unaona pia wenzako hivyo penye na kuona
Imelala kwa nyumba. Meeting. Yes. So your real body iko kule.
your real body imelala, the shadow body ndio hiyo iko kwenye meeting under the sea, na hiyo ndio ina travel na hiyo dakika chache.
Inalala. Yes. Ndio hii iko kwa meeting. Under the sea. Yes.
But naye kuna mwingine ambaye ni bosi wenu, ule anaenda anawakumbusha ni masaa ya ushirika. Anakuja hapa anakuambia tukutane ushirika, anaenda anaambia mwingine, anaenda anaambia mwingine. Juu lazima mnakuwa kila kikundi kina mkubwa wake.
Oh.
Huyo naye anakuja akiwaita hivyo, unapatanga yeye na yeye anatumia dakika chache zaidi kuliko nyinyi. Na yeye wakati alipokufa huko ananga ile body ambayo ni physical, alibakia tu shadow. Kuna watu wanajitoanga, wanauza soul zao, wanajiuza mpaka mwili. Unapata huyo mtu alipotea hata kwao, hata sikwa. Maybe mtu watakaa hivi waone fulani hajawahi kuja wasike mgomba.
Kuna watu wanaendanga wanaingia kwa katika hizo, mtu ameenda mwenyewe amejipeleka. Wacha mimi nilikuwa nimetolewa kafara.
Eh.
Na yeye mwenyewe kwa sababu nafikanga mahali una sign contract.
Eh.
Unaambia una sign contract ukae miaka kama 30 ama 40 vizuri, then kutoka hapo ukufe.
Eh. Eh. Eh.
Sasa hao watu ndio unapatanga ile contract yenye wamesign, ile miaka yenye wamekaa wakiendesha magari makubwa nini, baadaye wakikufa, mtu mahali amekufia ataonekana amedisappear, but akienda huko unapatanga yeye ako tu spiritual, ndio anasimamia wale wengine.
Eh. Eh. Amedisappear. Mm. Mhm. Mm.
Elewa?
Twende tu.
Sasa
Mm. Sasa mwenye alikupeleka, turudi hapa kidogo. Huyu mwenye alikupeleka huku akusacrifice, haikusucceed. Yeye alikuwa anataka akusacrifice ndio?
Yeye wakati wote mtu katika wakati ameingia huko
Mm. Mm.
lazima apeane sacrifice.
Okay.
Na ile watu wanastahili kujua ni kitu moja.
Mm.
Kuna kitu ambayo inaitwa altar.
Mhm.
Every altar ina demand damu. Every altar ina demand blood.
Mhm.
All the altars. Hakuna altar yenye itasimama bila damu.
But ya Yesu inasimama bila damu.
Nielewa?
Mhm.
Nakuja hapo nitakuguzia kidogo.
Eh.
Unapokuja kwa altar ambao ni ya muganga, ina demand the blood of animals.
Eh. Mm. Eh. Eh.
Watu wana diposo unapatanga watu wanaambiwa kuja na kuku ama mbuzi, ama hata kama hujaitishwa.
Eh. Eh.
Ye muganga kuna penye ye mwenyewe kuna yenye alijua alichinja saa ngapi, ndio hiyo altar yake iendelee kuwa powerful.
Mm. Oh. Eh. Ehe.
Ikifika ni altar za majini na hizo za devil worshiper zina demand damu za human,
Mm. Mm. Mhm.
na hizo ndio itaendeleanga kufanyia hiyo madhabahu sacrifice hizo za madevil worshiper.
Mm. Yeah.
Sasa mimi ule mwenye alikuwa amenitoa,
Mm.
nilikuwa nimetolewa kwa sababu ili demand damu za mwanadamu.
Damu. Mm.
Na ile ingine hapo ningetaka watu wajue vizuri ni ya kwamba kwa shetani huwa wana demand sana, even if ni damu, ikuwe ni damu ya firstborn.
Mhm.
Mimi ni firstborn katika nyumba yetu.
Yeah.
Kuna watu napata wanaambiwa kwanza mtoto wa kwanza
Mhm.
ndio anahitajika. Na pia Biblia inasema ya kwamba alete uzao wa kwanza kwa Mungu.
Mm. Yeah.
Firstborn yeyote akijiachilia kwa Mungu, Mungu anaweza akamtumia.
Yeah.
Na pia shetani hiyo anahitaji. Hata ukiangalia wale wanyama kama umbwa hawana akili, kama hata nguruwe. Umbwa ikizaa kwanza inakula ipate nguvu, izae twingine.
Mm. Eh.
Hiyo ndio Mungu amesipea hiyo mawazo.
Mm. Ikula yako kwa kwanza first. Mm.
Ikikuja kama ni sungura, hata kama inazaa twingi, inakulanga to kwanza ipate nguvu, izae twingine.
Yes.
Hasa mimi nilikuwa nimetolewa kama kafara.
Mhm.
Nao madhabahu ya Mungu ambao ni ya Mungu, tunaamini Yesu Kristo.
Mhm. Mm.
Na tunajua kwamba Yesu Kristo alikufa pale msalabani akamwaga damu kwa ajili ya maisha yetu. Maandiko inasema hata wa leo damu ya Yesu inatiririka.
Mm.
Ndiposa madhabahu yote ya Mungu ndio ioperate katika ulimwengu wa kiroho, tunalilai kwa ile damu ambayo imemwagika pale Kalvari.
Isimame.
Na lazima una announce damu ya Yesu.
Mm.
Wakati nilipotolewa
Tolewa sacrifice.
sacrifice,
Mm.
nilitolewa sacrifice, na pia mi ni firstborn, kama firstborn, hata kama mi sikuwa mtoto wa ule mwenye alinitoa,
Mm. Yeah. Mhm.
lakini nilikuwa firstborn katika nyumba yetu.
Okay.
Sasa nikapewa nafasi ya kutumika.
Okay.
Mwenye amenitoa sacrifice, hata kama nimepewa nafasi ya kutumika kwa shetani ndio asiniue, yeye amemaliza kazi.
Yes. Nini ilifanya paka usiuliwe? Kuna kitu ingine behind?
Yenye ilifanya nisiuliwe ni hii kazi ambayo nilikubali kufanya, kutumikia shetani.
Yes. Oh.
Nikaenda training, nikaenda hizo training Ambazo nimekuambia za kuenda Monday, wakati mwingine Friday.
Yeah. Mm.
Na hizi training wakati niliendelea nikapewa kazi yangu.
Mm.
Nikaambiwa kazi yangu itakuwa kuangusha magari.
Mm.
Kwa sababu katika kitengo ya shetani kuna kazi tofauti.
Okay.
Kuna watu unapata wamepewa za kuangusha magari.
Mhm.
Kuna watu wengine wamepewa maroho tu za kufahamia watu kwenye mboma zao. Mtu anaumwa na kichwa tu, anaumwa na kichwa, anaumwa na kichwa anakufa. Kuna wengine wamepewa kazi ya kwenda kumaliza makanisa.
Mhm.
Mahali kuna kanisa imefunguliwa, devil agent ako hapo.
Mhm. Oh. Mhm.
Lakini mimi niliasainiwa kazi ya kuangusha magari katika upande wa shetani, ndio nipewe nafasi ya kuishi.
Mm. Mm. Hey. Mhm.
Wakaniambia kama nitakubali.
Hiyo tu ndio ilikuwa tu option pekee.
Hiyo tu ndio ilikuwa option pekee.
What?
Hiyo tu ndio ilikuwa option pekee. Wakaniambia kama nimekubali basi kufanya hiyo kazi ya kuangusha magari.
Mm.
Nikapita mambo ya training, alafu nikakuwa sasa uendangi peke yako, uko na wenzako.
Mhm.
Wakati hujaenda meeting ungetembelea wenzako mahali unaona penye wanaangusha mambo kama hiyo, unatrainiwa mpaka unaifa.
Okay. Mhm. Okay.
Na mahali nilianza kufanya hiyo kazi ni upande wa Mombasa Road, Malindi.
Mhm. Mhm.
Na wakati mwingi kuna kitu watu hawajui.
Mm.
Ni vizuri wakati wote watu wanaposafiri mnaomba na watu wanajifunika kwa damu ya Yesu.
Mm. Mm.
Kwa sababu kila barabara kuna kuanga na ma stage ambao watu wanasemanga kuna black spot.
Mm. Mhm. Yes.
Na mahali huko kuna kuanga na black spot ndio unapatanga kuna agent, devil agent wametumwa pale.
Mm. Mhm.
Wakati mwingine ningefanya kazi mpaka mchana.
Ish.
Unapata mchana niko kazi kwa Muhindi.
Yes.
Nikiwa kazi kwa Muhindi,
Mm.
mkubwa wangu amekuja ameniambia tutaenda kazi saa fulani.
Yes.
Atahakikisha hiyo masaa mahali niko physical nimechukua nafasi kidogo nilale.
Mm. Mhm.
Na mwenye kazi
Mm.
hata supervisor akiniona atakuwa ananitetea, wachana ni kijana kwanza apumzike.
Mm. Oh, mmeconfuse mpaka mwenye kazi.
Yes.
Eh.
Yes.
Mhm.
Kwa sababu hawa ndio wana control kila kitu
Yeah. So wana control akili ya kila mtu hapo.
ya kila mtu hapo.
Eh.
Unapata unalala tu ukiwa kazini, supervisor mwenye kazi unasikia wacha na kijana alale atulie.
Eh. Atulie.
Hata wakati mwingine unaweza lala wakose kujua kama umelala, wanaona tu ni kama unafanya kazi.
Mm. What? Mm.
Sasa kwa hivyo kazi tungeifanya mchana ama usiku. Wakati nimelala pale, mwili umelala.
Eh.
Sasa wakati nimelala, ile roho yangu ingetoka niende mahali nimeasainiwa kuangusha magari.
Mm. Okay. Mhm. Yeah.
Na nikienda sasa ningejiona niko na hiyo image hapo kwa hiyo barabara.
Mhm. Mm.
Na sasa nikiwa hapo sasa nimeanza hiyo mambo ya kuangusha magari, niko na ile mwili tu, naona watu vizuri, naona gari vizuri.
Eh. Eh. Mm.
Lakini kuangusha magari tulikuwa tunatumia njia mingi.
Mm. Okay.
Njia ya kwanza ilikuwa rahisi.
Mm.
Wakati mtu hajaokoka, hajapeana maisha yake kwa Yesu Kristo, hana siri.
Eh. Eh.
Shetani anakujuanga. Ako na uwezo wa kujua akili yako, ako na uwezo wa kujua mahali umetoka, maisha yako.
Mhm. Mhm. Yes.
Wakati mtu hajapeana maisha yake kwa Yesu Kristo.
Mhm. Mhm.
Ndiposa unaonanga mtu akienda kwa mganga, unaweza itwa jina yako, unaweza ambiwa umekula nini ukitoka kwa nyumba.
Eh. Eh. Mhm.
Sasa sisi tukiwa pale wakati tumeenda kuangusha magari, hata kama ni dakika chache tu, gari hiyo ikitoka huko, ingine ikitoka huko, tungekuwa na uwezo wa kujua huyu driver anatoka side hii, anapenda hivi, ni so and so na anapenda hii, na huyu anatoka side hii ni so and so na anapenda hii.
Eh. Mm. Mm. Mhm. Mm.
Sana sana tungeattack driver.
Mhm.
Tungeattack driver, tungeunganisha roho za watu, tungefanya saini ya vidole, tuunganishe vidole namna hii, gari igongane.
Mhm. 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 Mhm.
Tungetumia njia mingi, ama ungekimbia gari ikikaribia ucross.
Mhm. Mm.
Ukikimbia ucross, wewe kama maybe wewe uko na ile shadow yako pale.
Mm. Mhm. Eh.
Ukikimbia ukicross utabadilika.
Mm.
Kuna ule mnyama ungebadilika ukue, ungekuwa kama punda.
Mhm. Mhm.
Sasa wakati una cross anaona punda ile hii nini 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 gari ka
Mm. Oh, unabadilikia hapo hapo.
hapo hapo.
Unakuwa punda. Okay.
Sasa ndio ina cross.
So yeye akifika hapa aking'ang'ana zinagongana.
Zinakongana. Juu wakati hii mwili yako ambao ni ya mwili ya shadow, unapatanga kuna ule mnyama, mimi ningekuwa punda ama paka.
Eh. What? Oh, unaweza jibadilisha ukuwe anything.
Hiyo yes, kati ya hizo wanyama kuna yule wanyama unapatanga huyu mtu anaweza badilika kuwa mnyama ama huyu mnyama. Ile mwili ambao ni ya shadow.
Mhm.
Juu kuna ile nyama ambayo umeacha ikiwa imelala, yenye imeenda kufanya kazi ya kiroho.
Mhm. Mm.
Kuna uwezo ambao ungebadilika ukue, ningebadilika nikue punda ama pusi.
Pusi. Mm. Mhm.
Number 2, ningeangalia huyo driver.
Mm. Mm.
Nimebadilika nikue punda, akikuja kupita nini, ameona punda ile mambo ya breki nini, gari imeanguka.
Mm. Eh.
Baada ya kuanguka unapata watu sijui mambo wamekufa, wengine hawana damu, mambo kama hizo.
Mm.
Ingine ungeangalia kama huyu driver anatoka upande huu, mwingine anatoka upande huu, umemsoma chenye anapenda.
Mm. Mm. Mm.
Ni vizuri usikue sana, kuna kitu unapenda sana.
Mhm.
Chenye unapenda sana, shetani atakuletea mtego.
Mm.
Penda Mungu sana kuliko vile vitu zingine zote.
Aha.
Hata wale watu wanasemanga ati hey, mi napenda samaki.
Mm.
Unaweza rogwa na hiyo samaki uone ndio unaikula kwenye ndoto.
Wacha.
Uiletewe.
Nakula hiyo samaki.
Unakula hiyo samaki na ikuletee roho mbaya ndani mwako.
Mhm.
Ni vizuri watu waangalie kile chenye mtu anapenda. Na Yakobo ameandika kitabu ya James akasema mtu anakuwa anajaribiwa na zile vitu ambao anapenda.
Mhm.
Sasa driver akitoka upande huu, kama nimemwangalia nikaona anapenda mwanamke,
Mm. Yes.
na huyu mwenye anatoka upande huu anapenda pombe, ule driver nitahakikisha wakikuja kupatana na huyu mwingine, mtu atajiona akiwa kwenye ile mambo yenye anapenda.
Eh. Mm. Mm.
Mwenye anapenda wanawake ataona akiwa na ule mpenzi wake. Steering itabadilika ikue huyo mpenzi. Akienda kushika hiyo mpenzi hivi,
Eh. Eh.
na ule mwingine na yeye kama maybe apendi pombe, apendi wanawake, anapenda pombe, ajione ako kwenye meza akikunywa pombe akifanya hivi, gari inagongana ana kwa ana.
Eh. Eh. Eh.
Unapata unashindwa, kwa nini? Gari iko na breki, iko na nini?
Mm.
Mbona ana kwa ana? Na hakuna gari ingine wangepa hivyo na hivyo. Watu wanashindangwa, wameacha.
Eh. Na hii damu inaendanga wapi after watu wamekufa?
After watu wamekufa,
Mm. Kwa sababu kuna damu lakini inakosekananga.
wakati wote mapepo ama agent, devil agent wamefanya ajali,
Mm. Mm.
unapatanga wakati huo mko na shadow spiritual body zimesimama hapo, ambao ni shadow zenu.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Mapolisi wakifanya penye wanafanya, siko hapo.
Mm.
Na kuna wengine wenu pia wanakunywa hizo damu, ikichukuliwa huko under the sea, huko ndio inaendanga.
Oh. Mhm. Mhm. Mhm.
Hapa imemwangika, lakini inaenda huko.
Eh.
Na pia kuna wengine wenu pia hapo, wengine wanalia nini, wanaendelea kukunywa, kwa sababu unakuanga roho yako hata wakati huo, wakati unaona ajali imefanyika, unafurahia kwa sababu wewe sio mtu wa kawaida.
Mm. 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 Mhm. Mhm.
Unapata uko hapo katikati ya watu hawakuoni, lakini nyote mnafurahiana, mnasalimiana salamu ambayo ni za shetani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unajua kwanza kitu moja watu hawajui ni kitu moja.
Yes.
Kwanza unaona hii salamu hii yenye ilikuja wakati wa corona, hii sio salamu ya Mungu.
Eh. Eh. Eh.
Hizi ni masalamu za shetani. Huko wakati mambo inafanyika hivyo, unasikianga mna hiyo ngota.
Ngota. Eh.
Hata kama hatukuwa tunazita ngota, ni shika.
Eh.
Tulikuwa tunasema shikanisha.
Eh.
Hiyo ni salamu za shetani.
Eh.
Kwa sababu gani?
Eh.
Wakati wowote shetani anaendanga opposite mambo ya Mungu.
Mm.
Mhm.
Ule mwenye wanasalimiana, tuseme hizi salamu za kusalimiana hizi ndio zilikuja kwanza kabla ya mwanaume kuoa mwanaume.
Eh. Mhm.
Kama salamu inastahili kuwa hivi, si ni hivi?
Eh. Eh.
Sasa ikienda hivi, si ni opposite?
Mm. Ehe.
Shetani anaendanga ile mambo ya Mungu anaipeleka kinyume.
Mm.
Sasa huko sio hii salamu, ni hii.
Eh. Eh.
Mmefanya kazi, shikanisha. Sasa hizo wenzako wanakunywa damu na huko
Mm.
painti zako zinahesabiwa na ile kazi ambayo mnafanya.
So hapa damu imemwagika, yes, but kuna wenye wanakunywa hapo hapo na kuna wenye inaenda direct.
Na kuna yenye inaenda direct. Hao wenye wanakunywa tu maybe wamepewa ruhusa ile tu ya kukunywa.
Oh. Mm.
Lakini wakati mwingi unapatanga ikimwangika inaenda huko.
Mm. Oh.
Inakunywa huko.
Inaendanga aje tu haraka hivyo?
Ile mambo, unajua mambo ya kiroho, kuna kitu moja watu hawajui.
Mm. Yes.
Saizi ule mtu seme kama wale watu ambao maybe wengine waliingia huko wakijua, wengine bila kujua, ama watu wa majini wanaelewa.
Mm. Mm.
Juu kuna wakati mwingine unaweza hata wakati maybe wanapea hizo mapepo zao chakula, wanaweza weka tu wanaweza siwekea ndamu kwa mtungi ama kwa drum.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Wataona kama kitu inakoroga upepo, na penye inaenda hivyo upepo ikikoroga hiyo, baadaye wanastukia hakuna.
Mm. Mm. Mm.
Unaonanga ni kama kuna upepo ina nini hapo, ina nini hapo, inakoroga hivi na kama mwiko.
Eh. Eh. Mm.
Unaona tu kama upepo ni kama inasunguka kwa hiyo ndamu, baadaye unastukia drum haina kitu.
Mm.
Sasa hiyo mambo inafanyikanga namna hiyo.
Yes.
Sasa hiyo kazi sio rahisi.
So mkaendelea na accidents.
Tukaendelea na accident, na unapata kwa sababu mimi nilikuwa sijajitakia niingie.
Mhm. Mm. Mm. Yes.
Mimi nilikuwa wakafara.
Mm.
Kwa hivyo hakuna ule mwenye aliingia, yeye anakaa maisha mazuri.
Mhm.
Yeye kama ni gari, nyumba, mambo kama hiyo.
Mm.
Lakini ule wa kutolewa kafara baadaye ukaambiwa utafanya hivi, kama hatutakuua, kama wewe hatutakuua, uwa watu wengine basi.
Mm. Mhm.
Wewe hakuna kitu ambao tunafaidika.
Hey, we ni hustler.
Wewe ni hasara tu.
Lakini utatumika.
Wewe ni hasara tu.
We ni hustler mtaa tu.
Utafanya kwa mwindi, utafanya kazi kwa mwindi, lakini utatumika tu.
Eh. Eh. Oh, so kuna watu wametolewa kafara, ni mahasla lakini wanatumikia shetani.
Lakini unatumikia shetani.
Mm.
Lakini kuna wengine walijiingiza, wanakaa sio mahasara, lakini wao wamejiingiza.
Eh. Mm.
Kuna zile faida wanapatapata kidogo, lakini hakuna faida kwa sababu maandiko inasema mwizi alikuja kuharibu, kuiba na kuua.
Ah. Mm. Mm. Mm.
Na shetani ni mwizi.
True. Kabisa. Kabisa.
Baadaye tu atakwambia atakupea hii, atakupea hii. Na ujue kitu ya kwanza, wakati Yesu, Mathayo 4 inasema hivi, wakati Yesu alipokuwa anajaribiwa
Mm. Yes. Mm. Mm.
na shetani, alipandishwa juu ya mlima.
Kabisa.
Alijaribiwa majaribu tatu. Ya kwanza akaambiwa badilisha hii mawe ikuwe mkate.
Eh.
Ya pili akarudi akaambiwa kama utaniabudu.
Mm.
Akapandishwa juu ya mlima akaambiwa nitakupea hii mali yote.
Eh.
Hiyo ingine akaambiwa jirushe.
Eh.
The same ile majaribu Yesu alikuwa anajaribiwa nayo, ndiposa wakati saizi watu wanajaribiwa nayo, kwa sababu anaonyeshangwa ile mali, nitakupea hii, nitakupea hii, nitakupea hii, ndio mtu anakubali kufanya nini?
Mm. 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 Yeah.
Kuingia.
Mhm.
Sasa mi nilikuwa sara wa kawaida, but now ile nakuanga ukiingia huko, mwili yako unapatanga imebadilika kidogo kiasi, unapata hauna ile appetite ya chakula kwa sababu kuna vitu unakunywa damu za watu.
Mhm. Mm. Yeah. Mm. Mhm. Yes.
Unapata saa hizo kama maybe ukiingia huko ulikuanga maybe unapenda samaki, unapenda omena, hauwezi sema your favorite food.
Mm. Mm. Na unapenda omena? Ukiona mtu ametaja hizo vitu, mbona hukusema nyama?
Si eh? Si nilikuwa napenda omena obvious.
Oh.
Nilikuwa napenda samaki.
Eh.
Kwetu Mwea hakukuwa na hiyo omena sana wakati nilikuja kuja Nairobi.
Okay. Mhm.
Lakini baadaye wakati niliingia huko kidogo, sasa Hakuna chenye unapenda.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa sababu hizo vitu zimebadilisha mawazo yako, solo yako, hauna appetite ya chakula.
Mm. Mm. Mm.
Wewe unakula tu survive, uweze kutumika huko.
Okay. Mm.
Sasa niliendelea kufanya kazi huko
Mhm. Na kuangusha magari.
na kuangusha magari.
Your first experience ukiangusha gari, first time ilikuwaje?
Wacha niseme
Na kwanza watu wanataka kujua ukishaangusha hii gari, ukirudi kwa mwili yako wa kawaida ukiwa hustler, unakujanga unajua ulifanya hivyo.
unakujanga unajua ulifanya hivyo.
Mm. Yeah.
Chochote chenye unafanya kwa sababu umeingia kabisa.
Yeah.
Hata kama umelala na umeamuka,
Mm.
unakuanga na ile memory na unajua chenye sasa umetoka kufanya na chenye unafanyanga na unakubali.
Mm. Mm. Mm.
Chenye unakuanga nayo ni siri.
Oh.
Hakuna mtu ambaye unaweza mwambia.
Mhm.
Yeah.
Mhm.
Kwa sababu unakuanga unajua wakati utajaribu tu kusema mimi nilifanya hivi na hivi, ati watakuua.
Mm. Mm.
Sasa utakuanga na hiyo siri tu. Chenye unafanya hakuna mwenye unaambia.
Yeah.
Sasa mimi nikawa nafanya hiyo kazi, na wakati mwingine unaweza fanya.
Mm.
Kuna wakati mwingine tungeangusha magari
Mm.
na unakuja kuiona kwa news
Eh.
penye kuliendelea, inasoma kwa news.
Inasomwa kwa news. Yeah.
Ukumbuke mimi nilikuwa naenda kukula kwa hoteli, sikuwa na TV kwa nyumba.
Mm. Eh. Eh.
Pale kuna watu wengi wanachangia, wanachangia, wanatoa maono yao hapo.
Eh. Mm.
Ai. Sasa hizo umeketi pale tu nasikiza chenye wanaongea, na uwezi sema ati inaweza nini ama ulifanya.
Mm. Mm. Mm.
Hapana. Na then hata ukiona hivi kama mwanadamu, hata kama maybe saa hizo hautumiki, haunanga ile hutu, conscience yako inakuanga imekufa.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Ulishaona mtu anafanya kitu kibaya na hajui.
Wah.
Yaani hata kama unaona watu wanalia, wewe una smile tu.
Mm. Ni kama hakuna kitu yote imehappen.
Ni kama hakuna kitu yote imehappen, hata kama wewe ndio umecause, kwa sababu ile conscience yako ya humanity, ile ya kimwanadamu haikuangi nini.
Mm. Mm. Yes.
Sasa unapatanga kuna watu wako hivyo na sio kupenda kwao, na watu hawaelewi.
Mhm. Mhm.
Huyo Mungu tu, Yesu tu ndio anaweza akawabadilisha.
Yeah.
Hata kuna watoto wengine unapata conscience zao kama wameingia katika hiyo mambo, conscience zao zimekufa kabisa, hata wasikie nini imefanyika, au wanahitaji Yesu ndio akaweza kuwabadilisha.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Yes.
Sasa mimi niliendelea na hiyo kazi, nilifanya miaka 3.5.
Mm.